Sasa the trending story ni kwamba kuna mwamba mmoja
Mwana.
anaitwa Tom Cruise.
Yeah.
Ni mwigizaji maarufu sana nchini Marekani na anajulikana sana kwa hizi issue za stunts.
Yes.
Ehe, ana michezo fulani ya hatari sana.
Ya hatari sana Tom Cruise.
Yes.
Kwa wafuatiliaji wa movie, kwa faida ya wafuatiliaji wa movie ama kwa haraka kumsaidia mtazamaji apate kuelewa vizuri. Amecheza movie nyingi. Amecheza movie kama Mission Impossible, kama Star, yes.
Series hiyo.
Lakini mshikaji pia ni matukio mengi ameshafanya, ameshasimama kwenye ndege, kwenye helicopter kule, akaa kama vile ana yani live. Matukio yake hayo, confidence ya hali ya juu.
Na yeye ndo most paid actor Marekani kwa sababu issue zake, yani wengine wanalipwa kufanya hizo stunts lakini yeye anafanya mwenyewe.
Marekani. Yes, yeye ana Ruiz.
Sasa the trending story ni kwamba huyu mwamba safari hii hapa amepanda kwenye hilo biggest, I mean tallest building huko Dubai, Burj Khalifa, afu amekaa pale juu kabisa. Imagine mita 828 mwamba umekaa pale juu bila safety equipment yoyote.
Bila
Safety building yoyote.
hivi ni jengo gani hapa Dar es Salaam refu refu? Ni yale mawili kule Posta, eh? Nataka nijaribu. You never know.
Tutakuimbia hayupo hayupo.
Ah no, you never know. Umeona jamaa alipokula pose hapo.
Alafu yani hana shida. Yaani ametulia hapo, anaweza akanywa hata soda mwanangu.
Ka relax. Mimi nafikiri huu ujasiri na uhitaji kwa 2023 utanisaidia mambo mengi sana.
Anapiga na picha. Lakini ikumbukwe mwigizaji pia Will Smith alishawahi kufanya hivyo. Lakini sasa mtazamaji, cha kushangaza ndugu yetu Will Smith alifungwa makamba mengi.
Yeah. Smith alivaa yale akaona bana uhai wenyewe mara moja, acha niutetee. Kafunga kila kitu.
Kafunga na kuambia mi kamba kama yote.
Yeah. Kwa sababu kwa hiyo ni kiusalama zaidi. Yeah. Ni kiusalama zaidi na kusaidia. Ila mwamba sasa Tom Cruise mwenye mwamba. Yeah, akaona let me show you guys.
Will Smith yupo na kamba kama zote, ananing'inia tu. Anachekelea lakini
Pale alipo kiroho kiko hivi. Lazima ukae hivi, yani.
aya, hatari noma sana.
Yeah.
Lakini pia unajua Tom Cruise ni mkubwa, ni mtu mzima kidogo.
Ameenda age. Ameenda age.
Ameenda age sana kwa sababu nilikuwa nasoma historia yake mwezi wa 3 tarehe Julai ndo anafikisha miaka 61.
Na moja.
Kwa sasa hivi ana 60.
Ni dingi.
Baba mtu mzima afu ana watoto watatu.
Naomba nijifanye kama mtoto wa Tom Cruise, like nimekaa na mwangalia baba yuko pale juu. Unajua unaweza ukamkuta kibongo bongo sasa unamkuta yuko pale juu unaanza kufuatilia jamani akaunti za huyu mzee, namba za siri ni zipi? Yaani pale juu mnaanza kuwasiliana huku ndugu jamani, ingekuwa bongo sasa. Huku ndugu anaanza kuwasiliana jamani akaunti za yule mzee, tuangalie akaunti za yule mzee. Lolote laweza likatokea.
Linaweza likatokea.
Kwa hiyo ni mtu mzima ana familia yake.
Angeanguka pale. Ni mtu mzima, ana familia, yani he's doing a very good job.
Ameoa na ana familia.
Hii ndo tunaita peculiarity. Jitafute kwanza, utofauti wako na wengine uko wapi?
Wangu mimi kwa tafuta.
Kitambi.
Wameona tofauti wangu. Yeah, huyo ni Tom Cruise, one of the trending story wiki hii hapa.
Huyo ni Tom Cruise mtazamaji. Yes.
Ni mshikaji huyo Tom Cruise, ni mwigizaji kama kumfahamu, na ni mwigizaji ambaye ndo analipwa hela nyingi sana Marekani kwa ajili ya
Yes. Lakini tu angalizo, don't try this at home.
again.
Don't try this at home.
Hii ni kama mieleka.
Usijaribu, usijaribu kabisa. Usijifanye wewe ndo mwamba, wewe Tom Cruise yeye amezaliwa na kipaji.
Ukapanda kwenye kisima.
Ana uwezo wa kuconquer fears.
Yeah. I like that. Yaani kuna siku ukija akili inakuwa kama fanya kazi zaidi. Yaani umeongea vitu ambavyo ni point.
Si nimeamka nimesimama. Leo nimeamka nimesimama mtazamaji. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Tom Cruise na mambo yake ambayo yameshtua dunia kwa ukubwa sana.
Kubwa sana wiki hii hapa, yani
Mambo yamekuwa ni hivi kila ukipita Tom Cruise, Tom Cruise, Tom Cruise. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo anaifanya.
anafanya.
Analipwa vizuri sana kutokana na hiyo kazi.
Anachukua riski, analipwa.
Sasa mtazamaji, tuenzetu break and then tukirudi tutaendelea.
Yes.
Kuna vitu vikubwa na vizuri sana leo ndani ya Screenshot. Hakikisha utoki karibu na TV yako. Tukitoka zetu break, tukirudi hapa tunaingia kwenye segment yetu nzuri kabisa ya bungeni wiki hii.
Wiki hii.
Kuna mambo ni hivi. Fanya hivi. Hivi.
Hapa tu.
Tuenzetu break and then tukirejea Takuletea mambo mazuri sana kutoka hapa hapa Screenshot.
Yeah.